Mawe soya. Mm. My people, Rina number one as always, my people. Reo Magetso, Rina, Diana Mosoba, Kramo, Gracie, my people, welcome, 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 Take Peri, welcome Sally, welcome Rina, welcome my people, my people. Leo tunasikia wimbo ya ringtone, soya kupigwa mawe. Eta swiroli wesieti. Soya mawe, soya mawe, soya mawe. Ukiruhusiwa mawe, wacha ikupige ukiendelea. Karibu karibu my people Choice, welcome Poas Yogeto, I can see you my persons. Rochas. Karibu sana Poas, come on. Yeah, Peter. Karibu sana Wadigi, Wadigi, Wadigi. Omera Charatero. Leo, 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 Prince of Odara. Welcome. Soya kupigwa mawe, soya kupigwa mawe. Usiposoea kupigwa mawe na haters, hautatoboa hii dunia. Kaki mama, welcome Fure. Cheropu, welcome Petty. My people, Mary, welcome. Tag your people. Tag pastors, tag pastors wote. Tag wadosi wako, tag your boss. Tag your office boyfriend. Tag your office girlfriend. Tag your husband, tag your wife. Tag Mpango, Choice, karibu. Chimu karibu, karibu, karibu Elfini. Karibu tag your bibo, Judith Kasi. Fika karibu, karibu, karibu. Kila mtu ile uko nayo whisky. Igwe whisky, igwe vodka, igwe machi, igwe jai. Karibu sana. Mkwe tayari leo. Soya kupigwa mawe, soya mawe, soya mawe. Usiposoea mawe utakufa pule, makombora sitakumaliza. Hapa unapigwa mawe ukiendaga, unaendaga tu. Mawe ikugonge ukienda. Ukiendelea kutoka basement uende first floor, ukipigwa mawe endelea mpaka second. Haipo Antona kuona pale Stagwa liene. Karibu Rokini. Soya mawe, soya mawe, soya mawe peti. Soya mawe. Kupigwa mawe, soya kupigwa mawe, soya kupigwa mawe. Ukiangalia kando wale wanakupiga mawe, utapaki hapo pedestrian walk na wao. Karibuni, karibuni wa my people. Tag your bosses. Tag yule mdosi ambaye unaendaga chini ya kiti yake unafanya maneno. Tag yule boss wako. Tag yule msichana anakuletea jai mwenye unamwambia akae chini ya kiti yako akufanye maneno. Chuck Deli, welcome. Ruth Ndaliro. Christine Nyamechi Gramo. Rastia ende karibu sana. Tagi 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 yule mwanaume ukipita na kusikilia pande ya nyuma na kuwekelea kofi sasa mko kwa ofisi. Ya Rosi. Karibu karibu. Tag your ex-boyfriends, ex-bosses, current bosses, future bosses. Tag your mothers and fathers. Tag your sisters and brothers. Soya kupigwa mawe. Soya kupigwa mawe. Choice karibu. My people get so. Violet. I can see one of my ex-bosses is here. Leo I am na kuanika na pegi si wewe. Kamau, karibu. Kamau, karibu. Wirikista. Na waona kabisa Christine. Irene Sang. Haya, karibu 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 my people. Soya kupigwa mawe. Wamenikatisia kama niko karibu sasa ndio nilikuwa naingia climax. Mkisia alikuwa anaingia crimo. Climax. Welcome Bibo. Welcome my Bibo. Welcome, welcome, welcome. Tag your Bibo, tag your ex-boyfriends, tag your ex-girlfriends, tag your boss. Mnajichua wale mnapenda kuweka mapost chini. Erastus Christine, karibu Agnes Ondieki. Karibu sana Queen Atieno huko Rocked na kuona. Umerock juu jini. Karibu sana, karibu sana Brilliant Choani. Karibu sana kuna wale my bibo wote nawapenda. Just so you know. Hakuna ule ambaye sipendi my bibo. So nisipokuongelea pengine sichakuona kabisa. Godi, karibu sana, karibu sana Fera Machuka, Mary Muma, Anima Ferrari mtu wangu wa nguvu kabisa. Damaris Dama Queen kabisa na waona watu yangu wa nguvu. Lakini ule my ex boss today I have to expose you and what you did to me back there. For sure lazima kiereweke leo. Ama hakitaeleweka? My bibo tag your bibo tag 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 tag. Lazima leo kiereweke. Na nataka wale ambao wako na kwa bosi ambao ni magaidi tag them. Wale ambao wako na employees magaidi tag. Tag kabisa. Tag, tag, tag your bibo, tag your bibo, my bibo. Tag your bibo, Lina Kerubo Kalisa, Prak Pali. Karibu sana, karibu Zoe Wolfu. China zingine mnapewa na mama zenyu hata sijui mnachiwekelea ni mama alikuwapatia. Kibeti karibu Lydia Ncheli, karibu sana. Karibu kwenye so, karibu huko Rock, ka Rock, karibu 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 Mosinto Bitange na kuona Osoro Cyprian moto leo itakuwa kiera kwake kabisa. Lilian Mokua Miri Miri, karibu sana. Kelly Bichage na kuona pale mtu yangu ya nguvu. Kuna vile hii remote imekataa kufanya kazi, itafanya nifanye manual. Karibuni karibu, tag your people, tag your people, tag your people guys. Tag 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 tag. Tag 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 your Bibo, tag your bibo, tag your bibo. Mitambo imenikataa mimi ambaye sijui kufanya mitambo. Welcome Bibo. Ses Bwire watching for all the way from UK na chuo na Manisa United Kisumu, lakini karibu sana Rose Kamau, Robert Odeka, Pest Puma, Hai Pwanto, Chom Gitonga, Fiki Fectus Queen, Delira, Joseph Okungu, karibuni sana watu wangu. I am telling you, tag your ex bosses, your current bosses, your future bosses. Tag your tigers, tag your secretaries, wale ambao mnamwambianga waingie chini ya meza kwa wafanye mrambesi kwa mnyonyes, tag all of them. Leo lazima kiereweke, we have to actually expose. Is it not true? Christine ya watu wasoe kupigwa mawe. Angela Nancy Omengo, tag post, tag post, lazima amuke kama mtu amusa post yenu ndana possible. Karibu sana. Karibu sana Romano Hosea Yogo Princess Wilkista. Karibuni sana watu my bibo, my bibo, my bibo, tuende kikiendelea kikuereweka. Angela Petina, Samira mdogo, Raflini Lef, Raya good, tag them, tag your bibo, tag your bibo. Leo lazima kiereweke. And I have seen my future boss as well, my ex-boss, my current, oh my God, they are all here. Welcome my bibo, Isaac Chengi. Isaac nakuona kabisa, artist Rina Liem, Liemani Simon, Pretty Ice. Pretty Ice on body, Archie Maria, Giramu Sultani, Sovi, nakuona sana. Tag your bibo, Firet Moraa, hi, how are you? I point so, how are you? Lazima upigwe mawe. And I say in this world, usipopigwa mawe, just know you are a nobody in this world. If you know you are doing something that is making the world turn around, that is why utapigwa mawe na mtu. Ukiona uko na haters wengi, just know you are on the right track. Na usijaribu kuangalia kando ati yule hater anasema hivi juu yangu, lazima wataongea. Hiyo mawe wanaendelea kukupiga, hiyo mawe haters wanakupiga nayo, tafadhali jenga nayo escalator, jenga nayo ghorofa yako na uendelee na maisha. Roda Poa, Stella, Grace Choas, na waona Lydia Top Fan, na waona sana Daniel Ntiri. So yeah, your ex Dot Peter na kuona Ses Pure Tony Kaprenda Fiasi Royce Mbaya, my bibo, all of you are my bibo. Karibuni sana, karibu sana kwenye zoo yangu. Unajua mkizini mtu anaweza ongea mpaka atafune ulimi. So mnafaa kunisamea, just forgive me. Yeah, Mildred, karibuni. So ukiendelea kupigwa mawe and with your enemies, jenga nayo boma. Usianze kuangalia kando, amenipiga mawe nimeumia hapa, no way. Ukiendelea ukiumia, you'll fall down and collapse because of what? Because of your haters. They will have walikuwa watakuwa wamekonka. Leo Mageto karibu, Selector Mike, Josephine Wafra, Lepe Kafeiti, Samuel Eto, ya Mircent Munasia. Wengine machina please mtanisamea. Salome na waona watu yangu wote, Farid Mora, karibuni sana. I hope guys you are sanitizing, you are staying at home, mnaoza mikono senyu, mrambes wa mnyonyes kama ni boyfriend wachuka, kama ni pipi na bwana pia mpractice social distancing. Mnaona kitu ambayo imefanyika. This I want to take a minute, just a minute to condole with my other artist. Kuna huyu artist wetu amekufa, Papa Shirandula, one of the biggest comedians in Kenya. We take a minute kumwomboleza, ameshikwa leo. Mungu aweke may his soul rest in peace. Na tuendelee kuombea familia. It is such a big loss to the art fraternity. So we take a few seconds tumuomboleze. Yeah, so guys, yeah, we were taking a moment and a minute for our colleague who passed on. Na tuendelee guys kusanitize, tuendelee kupractice social distancing, tufanye kuoza mikono, na kama inawezekana tukae nyumbani, hata hakuna makasi, ndio kwa maana kuna makasiriko hapa nje. There is a lot of makasiriko, tukae nyumbani kwa especially sisi wasanii mnatuona hivi tunaona tabu, lakini anyway is part of life. Karibuni my people, continue tagging, tagging, share, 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 share to all your groups and share everywhere. So today's topic is gonna be hot fire. Naona watu wengi hapo wamekucha wanataka ikue hot fire like moto. Sasa wacha nikunywe Cobra Match. Wacha nikunywe Cobra Match. Niwaambie one example that I went through as I was climbing up the ladder of naitwaje? Career ladder.
Sasa mimi mmoja nimekimbia, nimeenda moja kwa moja, nimeandika CV yangu, nimefanya CV yangu, nimemaliza moja kwa moja. Mdosi akanienda interview ya kwanza nikamaliza. Interview ya pili I was taken 200 kilometers from Nairobi, 200 kilometers pale pandi inaitwa Naivasha. Nikapata mwanaume mkubwa na kitambi kubwa ameweka room moja hapo, anataka tuende to discuss kitu inaitwa my interview and my position in the company. Whenever and ile wakati alifanya hivyo, vile alifanya hivyo alikuwa na bahati. Why? Because vile aliniambia mambo ya room, alikuwa na bahati because nilikuwa sijakunywa vodka yangu vizuri inisike sumati. Vodka ilikuwa imeniingia vizuri na akapata bahati mbaya, nilikuwa kwa mantiri yangu. Lakini the keys in me niko nayo. Hiyo siku kwa hiyo room ndiye angechua, I would have been the interviewer. Ange ni interview huyo mtu mchinga and he's here. I can see you right here. My ex boss, leo nimekuexpose, ni China tu sitakuweka. Wacha nikuachie tu tusireke ni kutoa office tupaki. Ingekuwa siko kwa mantri yangu na ningekuwa nimekunywa vodka yangu msuri, huyo mtu mimi ndio ningekuwa interviewer. Ningemuinterview hapo apaki amestuka. Pascaline karibu interview ya kusika ile alikuwa anataka nifanye interview ya ile inaitwanga wale wasichana wasimame ama wainame. Alikuwa anataka nifanye wainame, which is impossible. So as we are talking about offices, first of all kuna ile inaitwa office husband, office wives. Hiyo inatokeanga wapi? Wacha niseme hiyo ndio imekucha point ya kwanza, point ya kwanza. Kuna watu kwa ofisi wako na these ones husbands, tafadhalini pick in and be very very earable. Sijui hizo kisungu najua zinapotea. So ukuwe na masikio. Tafadhali. Husbands, when your wife is leaving the office, the house, amevalia drenyo mzuri sana. Hata umwambie kitu yoyote, umwambie pipi unakaa smart, nothing, hakuna kitu unamueleza. Anatoka hapo anapata kijana kwa ofisi, kijana paruparu kwa ofisi, amevaa zile rongisi, siku hizi hizi rongisi na kwa tight hapa kwa mauno sao, imekuwa tight shule, anamwambia unakaa vizuri leo. Msichana tutaprasi kidogo kidogo, anampea ranchi kidogo, as the husband umesahau party ya bibi yako. Uko office husband anampaia ranchi, amekumbuka perfume ile anapenda, amempaia siku ya birthday yake, amemwambia kila siku vile anakaa smart. My friend, that is where the creation of office husbands and wives comes through. Wewe mwanamke kwa nyumba umefurutisa mdomo, iko ambassador, wewe uko Kencom, that is why your husband will have a office wife, because huko ndiye anapata amani, anashughulikiwa kwa aina njia zote, iwe ni njia ya chini ya meza pale kwa ofisi ama after office ana drop pipi yako nyumbani. Wewe unasema ni colleague anamdrop. Ole gwako, ole gwako na makoligi. Is a scam. Hiyo mambo ya colleague is a scam. Sijui kama nasema ukweli ama sisemi ukweli. Lazima kiereweke. Sai, kwa hivyo pipi yako akivalia drenyo, hata akikaa tu unamwambia pipi unakaa mzuri. Office as men who are angry. Women who are angry, na si angry ya A, angry ya H. Angry ya H. So my friends, you better be careful how you treat your spouse at home, back at home. We are very idle in the office. Kuna ofisi zingine watu wako idle. Once the boss is not around, people are idle. They are idling all over. Na kuna hizi maretreat watu wanaendanga za ofisi. Ati wameenda sijui wapi team building, utachua uchui. Team building na hata hujaishughulika pipi yako anakaaje na ameenda team building na kijana ambayo amechasa rongi. Wewe kitu umechasa kubwa ni kitambi. Utachua uchui. So lazima ni, yeah, Siponyo amekasirika, lazima nikuseme. Yeah. So what happens about this corporate sex? Corporate sex, it is not about intimidation. It can be about intimidation. It is not about arm twisting. Some things we do them as choices. Zingine ni choice tunafanya. Yeah, ni pendo offer. Nimesema ni pendo offer tunafanya kwa maofisi. Sometimes ni choices zile tuna make in life in contrast to what we want in contrast to what we get. First of all, kuna wale wanawake ambao wanafanya inaitwa nini? Kuna wale wanawake ambao wako na sura kidogo, si sana. They are not facially challenged but they are okay. Wamesoma, wamehitimu, wako na makaratasi yote. Sijui ni tamaa gani inawapelekanga tena kwa wadosi wao. You have all the papers, you have all the qualifications, lakini tamaa, uko na rasti.
Sijui lust for power ama ni lust for what? Wewe umeona mdosi hivi, umeona nini amejaribu kukuongelesha hivi, unakimbia hapo. You have all the papers but you are still putting your nguo zako za ndani ndio unatoa kushinda makaratasi yako. For what purpose? For what purpose? What is the reason? If you have papers as a woman, you should be proud of yourself. Unatoa makaratasi unaambia mwanaume kitu ambaye nitatoa ni karatasi, si ya ngura yangu hii nimefaa, sio bora hii kitu ya ndani nimefaa. Hiyo sitoi, ni makaratasi nitakutolea. So why, as a woman who is running and has brains, these things you should be leaving them for these women who have empty debts up here and full of their honey bots zinafanya survival tactics. Kuna ule mwanamke ana akili ni zero. Hata ukimwambia 11 plus 22 atakwambia 14, 12, 1, ya achui, yani achui. Hata umuulize what is, yani achui kitu. Lakini the position ana hold kwa ofisi ya mtu just because her reproductive organs were utilized properly. She utilized them properly. Akapatiwa position. Unapata yeye ndio HR. Ukimuuliza hata the full meaning of HR hajui ni nini. She doesn't know the meaning of HR, but she stays as the HR. Huyo mwenye kumweka hapo position ndiye anajaribu kumfanya mtu ambaye hana akili, her reproductive organs, yani bot imeumia, ndiye akae kwa hiyo position. So women wale ambao wamesoma, wale ambao mmehitimu, mko na makaratasi na kila kitu, why do you go removing the irrelevant things and leaving the relevant things? Hawa slay queen watakaa kwa hizo position na bado ofisi will be run down because there is no planner running around the office. Why? Mtu mrembo ana qualification. Qualification yake iko hapa. Unaona hapa? Na hapa kwa mauno, viuno ananengua kiuno. So why would you nengua your kiuno and you've already nengua your brain in school with your papers? Why? Just say the truth. Why? So if you are a woman umesoma, don't remove your parachutes. Usitoe umbrella yako, vaa umbrella yako na nguvu. Wacha makaratasi zako sikuongereree. Kwani iko nini? Hii volume haiko chini, naongeza. Hii volume lazima niongeze. Kwani iko nini? Hiyo parachute yako weka intact. Umbrella yako weka intact. Wachia empty debes waendelee kufanya maumivu ya organs zao. So anyway, mbona ulienda shule? Kama unataka kutumia organs zako na uko na papers, mbona ulienda shule in the first place? Mbona una confidence in yourself? Why? Kama uko na karatasi, my friend, weka hiyo inaitwa ache crown yako juu na maisha yaendelee, na lazima utapata. When it is your time, it is your time. When it is not your time, hata uruke juu uteremke chini, hakuna kitu itafanyika. Most of you guys, what you do, kuna wale mko na tamaa bado, kuna tamaa tu ile ya kawaida ya mwili, ile ya kimwili. Kuna watu tu walizaliwa na ile ni kama wamesikwa na mapepo. Zile mapepo za kutaka tu. Unataka huyu. One thing is run, wanawake ni warembo hapa nje. This is for men especially. Wanawake hapa nje ni warembo. So if you don't have that kind of inaitwa discipline, kama huna discipline, utataka huyu leo, kesho utake huyu, kesho kutwa utake huyu, utaweza kweli? Utaweza? Utaweza? So you have to keep focus. Kuna wale mko na tamaa, ukiona unataka tu. Kwa ofisi ukiona huyu, ukiona hii skati pande ya nyuma, yani makalio ya msichana tu pwa. Ukiona mwingine ta, yani umekula wanawake wote kwa ofisi, umerarua wote kwa ofisi. Na wanawake wengine hamna adabu, mnajua huyu mtu amekula kutoka Tigari mpaka huko mpaka PA wa mdosi, lakini bado mko hapo. For what purpose exactly? Kwani ni kikombe mnapigania kwa ofisi? Is it a cup that is being given in the office like employee of the month? Ama employee of the month is ina kuwa weighed na kiuno zenu vile zinajesa. Is it? Is it your waist that are going to determine if you are the employee of the month? Lust mko nayo njaa. Hata kuna wanawake nilikwambia hizo ni mabebo. Yaani zile ni outright usetani. Because unapata wengine wako na watu tu lakini wanataka. Unataka kuuma. Mwanamke unapata anataka kuuma pia kwa ofisi. Kazi ni kukaa hivi, mtu ako chini kwa ofisi. Kazi ni magosi hapo. Hizo retreat like I've said, hizo ma retreat mnaenda, kazi ni Kazi ni kudungana tu, mnadungana mnadungana tu. Na mkienda kwa ofisi mnafikiri mtaheshimiana. You cannot respect each other bwana. Ndio you run your offices down, you run people's companies down. Because hizo nini vitu zenyu za Mungu aliweka za kwenda nazo choo hamutaki kuzifanyia discipline. You don't want to give them discipline for sure. Sijui Mungu atatoka pande gani ya wasaidie. Hapa ni Mungu ndiye atasuka ye mwenyewe asaidie binadamu. Hakuna kitu ingine because we have become so mannerless, in fact extremely mannerless. Hiyo nimesema ni point ngapi? Sijui zimefika ngapi, lakini wacha niendelee kuraruka mdomo. Kuraruka nayo najua kuraruka. Karibu sana Isaya ya. Yes, kuna wanaume anakura kutoka cleaner. Anaanzia cleaner, anaenda kwa jai, anaenda sijui receptionist, anaenda admin, anamaliza secretary, anaenda yani ameuma wasichana wa wenyewe, sasa anaitwa yeye ndio kingpin. Na hata si ati unaongezewa mshahara na mdosi kwa sababu ya kukura hizo zote. Nothing. Hakuna mtu anakuongeza mshahara kwa sababu umekura wengi, na hakuna mahali inaandikwa hiyo, like I've said, employee of the month because you have kured all the women in your office. Na women, stop being rude in the office. Unakuwa rude, unaumwa tu, unaumwa, unaumwa all over everywhere. Don't be a village bicycle in your office. Kama wewe ni village bicycle, umezoea kuwa village bicycle, peleka tabia za village bicycle kwa village yenu. Wacha kupeleka kwa ofisi. Unaenda kutembea hivi na miniskirt yako uko smart, wanaume anasema aka nilikula ule, anasema hata mimi nilikula last week. How does that make you as a woman? Where is your dignity? There is no dignity at all. Never. There is never been a dignity. Siku hizi hata nasikia watu wanaenda retreat wanapigana. Na ni watu wameacha mabibi zao na mabwana zao nyumbani. Lakini the entanglement in between, wameentangoliana, wamekaa kama ile zile kamba tulikuwa tunacheza tukiwa kwa watoto, ukifanya vitanda hivi makamba, they are entangled like that. Mnaenda kupigana kwa retreat na mumewacha your spouses at home. Hakuna sita kuwadanganya. Vitu za kuiba zote ni tamu, lakini ukipatiwa utatoboa. Utaiwachuka. Things that are stolen from, hata wewe jaribu kuiba, hata kama ni iba hata lip balm ya mtu, iba kitu ni tamu. Lakini upatiwe ni yako itakuwa tamu. Yeah, if you are a village boda boda, don't take your boda boda nest. Yani unapandiriwa na kila mtu. Mpaka watchman unapandiriwa tu, yani kila mtu anakupandiria kama it is like a hobby. Mtu anapanda na anasuka, anapanda anasuka. Wewe ni stage yote. Yani wewe ni ile vile gari zinasemanga stage zote. Unasukiswa stage yote, wewe ni wale wa kusukiswa stage yote. Don't be rude as a woman. If you have your papers, don't be rude. Hata kama una makaratasi, don't be rude. Lakini kama una makaratasi, endelea kutumia reproductive system zako mpaka zile siku elasticity itaisha. That is your own. Mwingi, hata kama ukisema una appreciate wale wanawake wako neglected by their husbands, even you, your wife will be Jude. You Jew someone's wife, your wife will be Jude. You Jew someone's husband, your husband will be Jude. So usikasirike, usikuwe na makasiriko. Saa zile unaambiwa, saa zile bwanako na Jew mwingine na wewe ulijuiwa na mwingine. Karma, I always say karma. Karma is always around the corner, waiting. Inakungoja hapo. Na kuna hizi tumbiri zinaitwa bosses zingine. Tumbiri, just because you are above someone. Just because you are above someone, you feel like you have the right to sexually harass a person in the office. This goes both ways. Kuna wanawake magaidi, kuna wanaume magaidi. Those that hold some high chairs in the office. Una sexually harass mtoto wa mtu mpaka ana give in ama anawachuka kazi. Wale ambao wako na dignity na wako na another maybe somewhere to go, wako na dignity yao, wanatoka, wanawachuka kazi. Wale ambao maybe hawana hata waisi, inabidi wa give in. Una sexually harass mtoto ya mtu, unamwambia usipofanya itakuwa, usipofanya itakuwa. Mtoto wa mtu ako na shida zake, amekuja amepatiwa kazi, lakini you have to disturb that someone's child every other minute so that they can give in to your advances. Na si advances za kawaida, unamharass sexually, kazi yako itaisha usipo. Ile promotion ulikuwa unataka itaisha usipo. Usipo. Woman, let me tell you, if you have dignity utamwambia wacha ikae.
Kama uko na makaratasi, wale wana makaratasi, peana hiyo kitu mpaka like I've said, hii elasticity sauli yako because hauna mali ingine ya kuenda. Lakini so long as you have your papers as a woman or a man, let no person give you sexual harassment in the office. I know kuna shida hapa nje. I know there are problems. People have problems left, right and center. Because una imagine if I don't get, especially in Kenya, usipopata kazi hapa ama hakuna kazi. So ukienda hapo unasikiria. Ukisikiria unapata hizo tumbiri ambazo kazi yao ni kuharass. Unapita hivi kidogo makalio ta, hata kama hutaki. Ukijaribu kumwambia uko na bwana anakuambia, "So what? You will agree to what I say or you will agree to what I say?" Yaani hauna choice. Choices ni mbili. Choice ni either you agree or you agree. Swali wanaume, swali wanawake. Why you abusing office? You are abusing your office for what reason exactly? For what reason exactly? Mtoto wa wenyewe anakuacha kazi just because of you, na wewe unaenda nyumbani unalala usingizi wa bono. Ile usingizi unalala vizuri just because you've just from jewing someone's child mwenye hataki kukua jewed, but because ya wana choice. Ako scared of losing their jobs, anashindwa nani atalisha familia yangu? Nani atanifanyia, atanilipia bills zangu? Huyu mtu anataka kunikula. So anafunga macho, unakula tu. That is like rape. That is office rape. Wacha ile mali rape kwa marriage. Hiyo ni rape kwa office. You are raping someone. It is willing but unwillingly. In the head is unwilling, but the body is yes to give you. Utamu gani unasikia hapo? Why don't you find someone who likes you back? Must you chew in the office? Must you chew someone in the office? You cannot chew everyone in the office. Hata kaka ndio boys club, hata boys club wanachokanga mahali wanafika. It is very unfair. Mtoto ya mtu ukienda kuendelea kuharass, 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 why? Yeah, hata kuna wale mko na papers, hamuna papers lakini huwezi compromise. That is why I've said kuna wale, kuna mtu analeta hapa. Ndio kwa maana nimesema kuna wale hamuna papers, ndio kwa maana mko hapo. Ukitolewa hapo there's no else you go. Hakuna mahali ingine. This is very true. I'm just saying facts. I'm stating facts because it's things I've seen with my eyes. Kuna wadosi wanasikanisa wasichana hivi na wasichana hata hawana kitu ya kusema, wanaenda kupigana baadaye huko nje. Lakini mnapigania nani? Bwana wenyewe na ni mdosi, hakuna kitu mtafanya. He will cure of you. Na hakuna mahali mtampeleka. That is to your consent, wale ambao mnakubali. But wale magaidi, matumbiri, mnapenda ku sexual harass watoto kwa wenyewe. Na unajua uko na, if you know you have children na una sexually harass mtoto wa mtu, what makes you think you as your child Saida atakuwa anafanya kazi, atakuwa exception? Atakuwa exception how? Your child will also be judged. Atakuwa sexually harassed. Karma, you guys think karma. Like I always say, karma is such a bad person and a good person. Anakuanga hapo kwa kona na ngojea watu. Yeah, employees kama alikuexpose, then you are a bad person. Treat your right the way you go to work. If you are a HR, do your work as a HR. Sijakataa kuna wale singles. Mi hata siingilii singles. Mi siingilii singles sana sana because kuna wale watu wanapatananga kazini, wanapendana na wanaoana, which is very okay. It is very very okay singles. Lakini usikuwe single huyo wa kuuma kila mahali. Kuwa single mwenye umeona msichana kwa wenyewe mzuri ama kijana kwa wenyewe mzuri, unaendelea. Pia kuna wamama nyinyi maauntie wa hali ambao mko na offices. Wasichana kwa wenyewe mume waste just because they have to keep that position. Just because they have to keep that position. Why? Why? Mtoto ya mtu. Harassment, umekula harassment kwa ofisi. Mtoto kwenye stress akiimagine anaingia kwa asubuhi kwa kazi yako, anasikia anakufa. Papers, like I've said, papers na hapo chini, they are two different things. Hapa chini wacha ifanye kazi yake. Karatasi zifanye kazi yake. Kila kitu, everything has its own time and place. Hapo kwa reproductive system siko na place yake. Na si kwa ofisi. Makaratasi iko na place yake. Kwa ofisi hapana, kwa mambo ingine. Kwa sababu karatasi hata kuwa na bwana si hiyo ndio itakulisha. Lazima niongeze volume. Lazima niongeze volume. And I've said tag your post. If you know your post, tag him. Tag your ex post, tag your future post, tag your current post. They have to hear these things. And these women pia, you have to hear, all of you.
Because this party has to be about two people. Two people. They have to be two. Hakuna siku mdosi atajikura araumiwe. Lazima atakura mtu kwa ofisi ndio kukuwe na lawama. Yeah, kama unajua kuna bosi alikuwa na kuharass, tag that tumbili right now. Tag huyo tumbili saa hii saa hii umwambie leo kinaeleweka. Lazima ni chome kabisa. Na choma kabisa, kwani iko nini? Na lazima kieleweke. Ya wale wanauliza, oh my people, kuna wale wanauliza namba ya M-Pesa imepiniwa hapo, tafadhali. Kama unasikia unaguswa mahali, unaweza tumia Nyaboke chai, endelee kunywa kidogo kidogo, akiendelea kufungua pakuli yake, kwani iko nini? Nyinyi mabosi ambao mko na vitambi kubwa maukongo mnasumbua watoto wenyewe hapa nje. Because they have no choice. Most of you wengine wadosi mnachukua watoto wa wenyewe kutoka village, mnakwambia mnawapea kazi. Wanakuja wanakuwa office wives. You compel them to be your wives. Hawataki hata. Mtu hata ako na boyfriend yake lakini anashindwa vile ataanza because wewe ndio umeweka Nairobi, unamlisha, unamfanyia kila kitu. What nonsense. Rubbish. Hiyo ni upuzi hali ya juu. Wengine mnalala because of stupid favors. Uongezewi mshahara. Favors zile favors za ujinga kwa ofisi. Wewe ndio unakurwa na mdosi, ukue macho ya mdosi. Na hakuna kitu ya maana anakupatia. Hakuna kucheza jini, lazima kiereweke. Wewe unawekwa kama macho ya bosi, anakuuse. That guy is abusing your brains and abusing your body. Lakini you are not even seeing it. Wewe uko hapo umejiona kuna vimberembere zingine unajua kuna wale wanawake unaona kwa ofisi, ukiingia kwa ofisi utajua hii ni mboga ya mdosi. Mamboga za wadosi tunawajua vile mnapenda kujifanya mumeweka mdomo huko. Hata mnaongelesha watu vile mnataka because you know there's nowhere you go. You don't know that boss is just using you to be the eye on his ground. Huyu mwenye ananiambia nikatike sikatiki. Pengine uwekelee M-Pesa. Weka M-Pesa alafu nikatike. Yes, there are ladies who are tempting. They are tempting. That is inaitwa lust, wana tempt. Ngoja, I'm coming there, I'm coming there. Bado sijafika. Sijafika bado. Niko hapo kwa nilikuwa unaona nimesoma comment nikasahau. Favors. Yes, like I was talking those favors. At you are the eye on the ground for who? Eye on the ground for who? That is rubbish of the highest order. Na bado unapaki pale secretary. Kakiatu kako bado kamepaki ile msumari ndio inagonga gonga. Na ujiulizi swali. Magaidi wote wapige like, magaidi wote pigeni like, matumbili wote pigeni like, kwani iko nini? Mwanamke ni kujipenda. Kama umeamua unapatia huyo mdosi wako, make sure ni mdosi ambaye anakupatia kile unataka. Usiende kufungua mdomo, kazi yako ni kusaliti wenzako just because mdosi amekupatia nini, mumeumana hapo, mumeramba, mumekanyonyas, murambes, munyonyas, alafu kidogo kidogo sasa wewe ndio macho akupati kitu. Unatembea bado na ile koti iko na nini hapa inaitwa aje? Imefade fade. Why? Kama umeamua to sell it to your highest bidder, you better look it. Wacha kukua mboga ya mdosi hapa na ujinga. Peanut butter kitu gani? Mboga tena wewe ni ile mboga mbaya ya sewage sana Nairobi tunakula za sewage. Afadhali ukue ile ya ushago, managu ile ya Wakisii inapikwa na ugali. Unajua managu Mkisii ndio ikue tamu lazima unapika kama uko na kisirani na hasira. Yeah, you become, you see your husband, you start post your husband. It's just a post. Stay at home if you are married. You are being submissive for what? Submission kwa Biblia ndio ni ya bibi na bwana, si ya mdosi na employee wake. Saa hiyo anakupeleka kazi ni kukupeleka sijui wapi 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 ati my PA, na saa hiyo mwingine hata hauna kitu. Kila mtu kwa ofisi anajua wewe ni mboga ya mdosi. How does that make you feel? Kila mtu kwa ofisi akiona wewe ni mboga ya mdosi. Na unajua mdosi ni mtu atachoka na wewe after a few. Kuna kengine katakuja kamupya. Unajua kama sasa kumefika sijui KCA, KCD, sijui ni KCD ama sijui nimefika wapi, sina gari sijui. We bado uko KSD, mwingine amefika KC na mwingine anaingia KD. My friend atakupadilisa kama diaper and there is nothing you will do about it. Nothing. Hakuna kitu utafanya. Utakaa hapo like a used ile nini mpira za government, I used one. You know how horrible they look. Lazima nikueleze na kiereweke. Woman, you have to have dignity in yourself. Jipende, jipende, jipende. Usitaki kukua tool ya mtu. Ile siku ile yenye Mungu amekuandikia itakuja. So ukienda kazi, wacha kupeleka productive organs zako. Wacha kupeleka your honeypots there. Zirambwe rambwe na kila mtu. Alafu unapata nini? Kikombe iko wapi? Hakuna kikombe, my friend. Yeah, like I've said, kazi yao ni kuripoti unnecessary things. Kuripoti yani unaripoti hata mtu kama alichelewa na 5 minutes, yani wewe ndio uko hapo umewekelea mdomo, umeweka mdomo hapa. Umepeleka, unaona ile barabara ya Narok hainanga kona, umepeleka Narok mpaka Kaplong, mdomo imefika huko, inakimbia hivyo. All for what? Na saa hiyo bado familia yake ikikuja kwa ofisi unakaa mjinga, unanyenyekea, unakaa stupid, rubbish. Yeah, like I said, ya kuiba ni tamu, lakini you should also think about your future, think about your self worth, think about your self dignity. Where is your dignity? You should be asking yourself, if I leave this institution, will I get another job? Yes or no? Am I on the right track? Because if you're not on the right track, you leave that job na utakaa nyumbani uanze kutafuta masponyo. Saa hiyo ndo unaandikia mdosi wako message akujibu, na wewe ndio ulikuwa mboga yake. Unaandika message ya kujibu kwa sababu amepata mupya, mboga fresh yako, mboga yako ishakuwa kiraro. Imekuwa ya kiraro, utajua hujui. Dignity, dignity. Na kama unajua hiyo yako umefika ni ulipata na diploma, wale mlibarikiwa kusoma, wengine hata hatukufika, hatujui mlango ya college vile iko. Lakini kama unajua ulifanya diploma, continue going, diploma, degree, hizo vitu zote, so that you have dignity. Usiende kuuse your vitu ambayo Mungu alikupea kupeleka choo ndio ufurahishe nayo mtu akupatie kazi. Hapo kazi ni mbaya. Kazi inakuwa ngumu, my friends. So lazima ukuwe na dignity and self worth. Na hao wanaume pia mnatumika, si wanawake peke yake, hata nyinyi men kuna wale mnatumika. Mnatumika na women kwa ofisi. Just because bwanake ameamua kwenda to slay queen, hata wewe unaamua kuwa slay king. Slay queen wa mtu kwa ofisi. By the time unafika nyumbani, you cannot give your spouse conjugal rights because you've given them to your boss. Umepuliza mdosi, umepuliza mdosi mpaka paruni imeisha, imeisha nini? Inaitwaje? Imeisha hewa. Hauna hewa, kitu ya kupatia bibi yako because you want to please your boss. Do you know when she gets another one, they drop you like hot cake. Yaani unafanywa kama keki moto, unadropiwa hivi. Ama ugali moto imetoka kwa ile mawe tatu. And then ukikuwa na makasiriko kwa ofisi, ajali anakupita ni kama, yani anakupita kama ndege ya nini? Anakupita kama ile gari ya miraa. Utalilia choo ya ofisi, utalilia choo ya nyumbani. Amua ni mahali utalilia. It is very bad. Gwachuka. Kama huyu mdosi hakutaki, anaona anakulazimisha, gwachuka. Ukienda nyumbani, hata ukiwacha hiyo kazi, unasikia mzuri with yourself. Kuna wale wanakaa kwa ofisi lakini they are empty inside because they are selling their soul to the devil. Unauzia soul yako devil. Unaamka hata huna raha kwa maisha yako because what you are doing in your inner self, you are not feeling it. Hausikii ni kama kuna kitu ya maana unafanya. You know you are doing it wrong, but unakazana. Unaongelelewa kwa boardroom, yani wewe kwa boardroom hata yani unakaa kama unajua wale watu, pole, lakini kuna wale wa Koinange, vile watu mnaendanga mkidharau. Mnapiga watu wa Koinange mawe bure. Na Koinange imejaa kwa maofisi. Offices zenyu zimejaa Koinange. In fact, ndio headquarters, ndio the hub of Koinange. Afadhali yale, hata wale wamezoea Koinange, tumewazoea kuangalia wanasindanga hapo Koinange. Ofisi zenyu ndio zimejaa Koinange isimu. So mkwache hivyo. Mkwache kabisa. Ati yo tutakupatia pay rise, oh tutakupatia promotion. Anakula na kukula na kukula, unangoja promotion 1 year. Anakuchafua na kuwekelea na kuokonko zote. Promotion unangoja, anakwambia ngoja pipi, ngoja pipi. Na hiyo katika hiyo hali ya ngoja kuna slot itakuja, bado unampatia mali ya asali. Bado anakukula, bado anakutwanga. Bado anakula mali ya asali. Yaani yako unajua ile unaona saa zile unaendaga unajua mama mboga lazima nitampata pale because she needs me. That is the same way that guy is treating you. That is the same way that guy is treating you. Because anajua hii this idiot.
Huyu idiot nitamwambia uko wapi? Na sasa hiyo unajua si ati anakupenda, anataka kuchirelease, kuchimalizia story si hapo. Anasikia pengine bibi yake amemtosa nyumbani, anakudanganya na promotion. Unangoja unaona masroti zinakucha sikiendanga. Sasa ile sloti inakucha anapea mbya ule ambaye atakuwa anatafuna. Unakulwa kama miwa mpaka unaisa utamu. Na bado hakuna mahali anakupeleka. Unakaa kwa ofisi na koti moja for 7 years, bado unaambiwa utapewa promotion. For who? Promotion is your papers. Like I've said, promotion is not your downtown. Uko River Road kuachia pipi ama bwana ama boyfriend ama girlfriend. Si kwa ofisi. Hiyo uko inange inafaa iishe kabisa. Completely. It is a disgrace to the society. It is a disgrace. Na nitasema ule anasikia kunigonga, rusa mawe hapa. Like I said, mawe is for haters and haters are the ones to build you. So hiyo mambo ya pay rise, unataka pay rise. Pay rise is deserved. If you've done your work well, you deserve a pay rise. Pay rise itokani na vile unaweza kufanya 360. Pay rise itokana ni vile unaweza weka style ya sijui mende. Iwezekani. Pay rise ifai kutoka ati kwa sababu wewe ndio unajua kunini, wewe ndio secretary unajua kuwekelea mguu kushinda nani. For why? Hiyo pay rise inafaa itoke kwa HR, si kwa mdosi wako. Hii maneno ya wanawake kwenda kwa wadosi na kuweka miguu, mnaingia chini ya deski, mnafanya mrambesi kwa deski hapo. Where is your dignity? Unless that is your husband. Wewe iko around na bado kama ni husband kuna ile inafanyika sikatai, lakini si muweke ofisi kwa ofisi na nyumbani kwa nyumbani. Why are you, mbona unajitarau? Why? Why? Unajitarau kwa nini? Just like I say, I always say, if you are beautiful inside, outside should not bother you. Outside should not bother you if you are beautiful inside. No. Kuna wale amba hapa facially challenged, lakini ile confidence wako nayo can take them places. We kwa sababu unajifanya unaona unafikiri unapeleka sura kwa ofisi badala ya akili unatumika kama tissue. Nani hapa anahurumianga tissue? Hakuna mtu anahurumia tissue hapa. Nobody. Nowhere. Na kuna there's one category ambayo it has happened, I've seen it with my life, with my eyes. Kuna category moja inaitwa, kuna wale wanapenda blackmail, especially women. Blackmail. Blackmail na bribery mnapenda sana. First of all, unaenda kama umevaa vitu zingine kwa ofisi. Mwanaume ni mwanaume, ahaina will always be haina, fizi ni fizi, hata kwa Biblia inakubalika. Mwanaume ukianza kumtembelea na miniskirt, umeweka tanda tai zako hapo, miguu umeweka nje, kila kitu umeweka nje. Sati umefaa umeweka imefika hapa, kirifachi yako iko nje yote. Halafu unaenda kuinamia mdosi kidogo hivi. Surely unataka huyo mtu afanye nini? Mwanaume alipewa macho na macho yake haina pasia. The work of men is to look and to lust. But as a woman you have decided this man is my wanaitwanga target. You are targeting your post because your beauty is there, your everything is there. Unavalia vitu ambayo hata asiereweki. Kwa ofisi. Mdosi anaangalia mate inamwagika. Ukitoka hapo kidogo kuna wale wanaenda wanaanza kutuma nudes. Unaanza kutuma vile mnafanyaga mdomo sijui aje. Mnaanza kutuma vitu hapo dashboard mnatuma your behind, mnatuma sijui ya nini, unapita hapo una entice entice mdosi. Mwanaume ni ule ule. Unamsexually harass as a boss. Akiingia box hivi ole wake mtoto wa wenyewe. Once ame enter box, this is something ambayo nimeona na macho ambayo sijaambiwa story. Mtoto kwa wenyewe the moment anaingia box, and especially women kwa ofisi, you are targeting the ones who like bribery and blackmail. You always target the married bosses. Married bosses. Once ameingia, bahati mbaya umeweka ile mtego ya panya, ameingia ikasika singo namna this. That is the end of that man. Most of these bosses out there, they are depressed. Why? Because once umetuma hivyo, umemaliza hivyo, mtoto kwa wenyewe umemfanya mpaka amekupenda.
Hata si kukupenda hiyo, unafikiria kupenda mwili yako kwa sababu anataka kukula. Ameenda amekukula. Bahati mbaya ama bahati mzuri. Kwanza hao women wanakuanga very notorious why they keep all the records. All the records. Wakiweka records hizo zote, wanajua where they are going to pay it. Kidogo nasikia I am pregnant. I am pregnant na siko ready kutoa. Tafadhali itakuwa ngumu, lazima huyu mtoto nimpate. Wale wadosi wakianza kukataa na kuambia, by the way, just so you know, niko na vitu za pipi yako. Tayari you want to crumble someone's marriage na tayari kwa ofisi umeleta friction. Mtoto kwa mwenyewe ameanza kusika stress. Yes, kama yes, thank you very much. Kama una siku na road, asante. Na kuna zile M-Pesa naona, tafadhali endelea kuwekea Nyaboke chai, it is fine. Thank you very much. Like I was saying, mtoto ya mtu unamuingiza box, unamwambia uko na pregnancy. Pregnancy ikikuja, unaanza kumpatia terminology za sijui siko ready, sijui nini nini. Kidogo uko na daktari wako. You women sinakwatambua nyinyi wale wa blackmail. Huyo ni mtoto wa mtu unafanyia hivyo. Uko na daktari wako mnaanza kuambiana kutoa sijui ni 250,000. Mtoto kwa wenyewe because he's high there. He's a CEO. Atatoa hizo pesa because anataka kukanyagia ako na family. My friend, that is the matter of all the drama and video. Trust me. Because that man is thinking of his career and his marriage. That woman, that Jezebel. This gender that walidanganya Adam, sisi wale gender tulidanganya Adam. Tunaingilia mtoto wa mtu, unamwambia mara daktari wangu anataka 250, mara hiyo mimba itoki, mara sasa ni half a million, mara ukikataa naambia pipi yako, mara sijui nini nini. Na bado ujue huyo mtu amekuweka kwa salary. That guy has put you on salary na bado unakula pesa yake, unamnyonya, unampatia frustration. Some guy I know ako na depression. 3 months down the line ako depressed because of a woman who is doing blackmail. Umeenda umemjiwekelea mimba haiko. Hakuna mimba, lakini umewekelea mimba. Unanyonya mtoto wa mtu 200,000 kila mwezi na akikata akichelewa na siku moja unamwambia unajua niko na screenshot natumia pipi yako. What are you trying to do? For what purpose exactly? For what reason? For what reason are you doing that to someone's child? Blackmail. Yani wewe hakuna kazi umeenda kufanya, ni blackmail umeenda kufanyia mtoto wa mtu. Those are curses you are just piling for yourself and your children. Kutoka hapo amekuweka salary, umekula amekula amekula, mwishowe drama na video zinakuja, pipi anatoroka, unabaki hapo na hata akuoi. Mtoto wenyewe umemweka depression. What will happen the next minute? Even the company will go down. The company will go down. Na kuna saa zingine unapata wadosi vichwa mbaya. Wacha wale wanaingia mambo yenu. Kuna wale unapata kichwa mbaya. Anakuambia unataka kuambia pipi yangu, mwambie. The moment umeanza hiyo chinga, first of all, kuna wale ukweli wanapata hiyo mimba unasika. Ukisasika hiyo mimba, kazi yako inaisha. Umeshaenda kuwekelea mtoto wako mwenyewe, kijana wako mwenyewe huko nyumbani mwenye anafanya kazi ya kazi warepara, umemfanyia, alafu unaenda kumwekelea mimba ya mdosi wako ya CEO because ulijaribu blackmail and it failed. I will still use the word dignity. Stop being parasites. Women, stop being parasites. Kama uko na akili, wachuka hiyo tabia mbaya. Uko na akili lakini unalipia mtu ndoa kwa sababu umeenda kutrap na mimba. Hii maneno ya trapping of pregnancy iliisha mwaka gani? Iliisha 19 kaponda mawe. Ile wakati watu walikuwa wanaponda mawe time ya Jesus. Where is your dignity as a woman? Where is your dignity as a woman? Maneno ya ofisi ni mbaya sana. Iko mbaya sana. Like I said, the compromise you do is just something out of this world. For who, for what? Rust, rust, ncha, ncha. Hii mapepo ya njaa, kemea kabisa. Yes, women have lowered their dignity. They are selling their merchandise in the offices. Unaselia nani merchandise? Unauza 3 shillings for who? For your dignity. Pesa inakuja ikienda. Mdosi, let's say for example, umeingia mdosi, amekula, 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 elasticity hakuna, alafu anapewa transfer. Unafikiri atakupepa kwenda mahali anaenda? Hata kupepa kweli mahali anaenda? Huko mahali anaenda anapata kuenda kupata fresh bread. Mboga fresh.
Wewe umeisha hapo mpaka na CEO. Ile position ulikuwa nayo yenye umedanganywa for 7 years unapewa pay rise, uko pale pale. Uko tea tea tea. Yaani hakuna mahali umesonga. Dignity, your dignity has been stripped off. Office sasire utapaki na wale watu wa Mubia na wanachua tabia zako, utakula ngoma, utaona cha mtema kuni. Utaona unaitwa aje? Out of the sijui fire into the fire. Inaitwa aje? Out of the frying pan into the fire. Utaona moto ambaye inawakanga na bila moshi. Because you sold your soul to the devil for a few shillings. I know of women who use their papers up there. But wanawake tumekuwa wauzaji wa nini wanaitwaje? Hawkers. You are hawking your wares in the office. Na si wares ati nini, unauza mali yako ya asali. For what? Why sell your honeypot? Mali yako ya asali ni ya bwana yako, boyfriend ama girlfriend ama someone who mtu yako. Sasa kwa umeenda kufanya hawking kwa ofisi ya mali yako ya, umeenda kufanya hawking. May the best, leo ni ya leo ni ya leo, muuzaji hatari, muuzaji ule hodari ndiye afanye nini? Ndiye atanunua leo, atapita nayo. Yaani anapita nayo kama SGR. Yaani kupitwa, wewe kazi yako ni kupitwa tu, kupitwa tu. It is a very sad affair. And I'm telling you ladies, it is a very sad affair. And men's, if you know very well uko na pipi na unajaribu au wasichana kwa siku hizi, na wasichana kwa siku hizi wote wamekuwa warembo. Hakuna msichana mbaya. Hakuna msichana mbaya siku hizi. All the women are beautiful. So if you go for the baiting ones, wale wanakufanya unafanya inaitwa nini? Wale wanakufanya unaenda kublackmailiwa, ole wako. Fungua macho, fungua masikio. Stop selling your wares and see you stop looking at this way. Kama unataka mwanamke ambaye amevaa vizuri, huyo mwanamke unaona amevaa vizuri, enda kwa duka huko nunulia pipi yako nguo mzuri. Go buy. Mnaenda mna okay, leo ni 50, leo nauza 40, leo nauza 50, leo nauza nini? Where is your dignity as a woman? Where is your dignity as a man? Why are you eating each other? You are chewing each other in the office like a nonsense. For what purpose? Most of these marriages have broken because of having office husbands and office wives. For why? For what reason exactly? Yeah, like I said, the highest bidder wins, but for how long? The highest bidder will win, but for how long? It is short-lived. Hakuna kitu, wacheni nikwambie, kitu ambayo umefanyia kazi inadumu. Kitu ambayo hujafanyia kazi haijawahi dumu. Haijawahi dumu. Wanaume wale mna harass pia wanawake wale wako married na wale mwachuke hiyo tabia. Mtoto wa yani sijui nini nafanyikianga watu. Usetani imeingia kwa maofisi. Ya, fungua macho, mtoto wa wenyewe atakuingiza box, utapaki umerea umefanya child support na utalia majozi. Depression itakumaliza hapo nje. Unasinda anakwambia unataka niambie pipi yako? Unataka niambie pipi yako? Utamwambia utafanya aje? Mnamwaga your wares everywhere. Kila padi inakuja inadunga tu. Kila padi inadunga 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 inadunga. Very shameful, rubbish. Shameless. Waste. Like I said, the key word of today is dignity. So sexual, the corporate sex does not have to be harassment. Kuna sire ni blackmail, yani mtu willing buyer, willing seller. Yani mnakurana amuogopi, yani mnakurana mnaisa kicovid. Unaona vile COVID inatukura, hivyo hivyo ndio mnakurana. For why? For what? Just ask yourself. I know some of you are watching here and you are culprits. Nyinyi ni magaidi hiyo sekta. Mko na utumbiri hiyo sekta. Kwa ofisi nyinyi ndio mnabadilishwa kama ma DJ. Ma DJ yani mnafanywa chuchu chuchu kama DJ. For what purpose exactly? For what? What have you gained from there? You will gain a car, you will gain all those things, but your dignity, oh. Unapaki, you are empty inside, you are an empty soul. So wanaume, stop this nonsense of sexual harassing women. And women, stop this nonsense of harassing men. Stop these blackmails you have in the office. Hii maneno ya rust wachuka. Like I've said, ukiona mwingine anakaa vizuri, hiyo kiatu enda nunulia bwanako. Hii entanglement imeleta shida. Sisi wa Kenya, wa Afrika hatujui entanglement ni nini. Hakuna siku. Na Na siku hizi mjue wanawake, wanaume wamekuwa manyoka. Atakuambia kama umesika mimba, enda uzae ulete. Nitalea ama pipi yangu atalea. Na anakuangalia na macho ngumu kafu. Utafanya nini? You have destroyed your career, you have destroyed your body and your everything. Kama unataka kuendelea kukaa na dignity haiko, kurwa. Tafunaneni. Like I said, that the hub and the headquarters of Koinange is in the offices. Ugaidi mugwache, mugwachuke ugaidi. Ama mtaona ile cha mtema kuni, ile vitu hamjawahi ona. Na hii I'm saying because it's something I have seen. I have witnessed with my own eyes. Chipepe kama mtu ambaye ako na akili. Zile vitu hizi vitu zingine wachia slay queens and slay queens. Hao ndio watu we'll be okay with them if they use their bodies for stuff because hawana akili. Ule anasema vitu ati lazima sikuru hawana fridge ya kuweka. Kurwa dignity at the end of the day, let someone else akule dignity yake. Wewe kama una dignity, weka mtama yako iumwe na kila mtu. Kwani iko nini? Mwili ni yako. So it's your problem. At the end of the day, it's your body, it's your everything. So guys, this topic is very deep. You better listen to it na usikie vizuri. Ukwenda nyumbani, kama umekalia hapo kando ya bibi yako na anasikia na uko na kazi na kuna ugaidi unafanya, hiyo tabia ya ulapish, enda ufungue akili yako na ugwachuke. Tafadhali ugwachuke kabisa. Hiyo ugaidi lazima ugwache. Ama itakufuata baadaye to your generation and generation to come. Most of you mnalea watoto lakini zile vitu mnafanyia kwa, mko na watoto kwa wasichana lakini zile vitu mnafanyia wasichana wenyewe hapa nje mtajua hamjui. I hope mumepata hiyo maelezo ya leo. Na ukisikia nimekusika mahali, namba yangu ya Jai iko hapo, unaweza kuwekea Nyaboke top up na uendelee hivyo. Na kwa wale wako hapa my people, you can go to my YouTube channel inaitwa Nyaboke Moraa, mnaweza fanya subscription, muendelee kufanya liking, muendelee kufanya hizo vitu zote. Mimi nawapenda sana my people, all of you guys, I love you very much. Na tuendelee kuerewekana na kiereweke. Na nyinyi mnaenda mrambes na mnyonye tafadhali kwa ofisi gwachuka. Gwachuka tafadhali. Gwachuka tafadhali. Na kama usikii, utasikia by force by fire. Kuna ile utasikia by force by fire. So my people, thank you very much. Have a good night. Have a good night. Wale wanataka kwenda kwa ofisi kufanya mrambe, sauli yenu. Enda mrambane, mnyonyane, baadaye mtaona cha mtema kuni. Bye bibos, I love you my guys. Mlale salama na wale wanaamka kutoka diaspora, my guys, my people. Good afternoon. Bye guys, it's been real. Thank you very much.